Ni wananchi Yanga, mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo hivi sasa bado wapo kwenye headline za usajili, ambapo mpaka hivi sasa bado hawajamtambulisha mchezaji yeyote yule ambaye wamekwisha kumsajili kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo siku ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza ndipo itakuwa mwisho wa dirisha dogo la usajili la mwezi Januari. Lakini hivi sasa kitu kikubwa ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwa wananchi Yanga ni kuhusiana na kuhusishwa na usajili wa moja ya wachezaji wazuri ambao walikwisha kuichezea Simba Sports Club kabla ya kuelekea nchini Misri kwenye kikosi cha Al Ahly. Lakini hivi sasa wananchi Yanga wanamtaka mchezaji kutokea ndani ya klabu ya Al Ahly. Hapa tunamzungumzia Luis Jose Miquissone Konde Boy, mchezaji ambaye amecheza kwenye kikosi cha Simba kwa mafanikio makubwa sana huku akiondoka misimu kadhaa iliyopita, lakini hivi sasa mchezaji huyo anatajwa kuja kujiunga na kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa tunamzungumzia Yanga ambao mpaka hivi sasa basi wanaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakisema ya kwamba usajili ambao wataufanya hivi sasa unakwenda kutikisa dunia, na huu utakuwa ni usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone. Na mchezaji huyu anakuja ndani ya kikosi cha Yanga kama mbadala wa mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye mpaka hivi sasa amekwisha kutimkia kwenye kikosi cha Azam FC, na hivi sasa basi Yanga wanaendelea kutafuta mbadala wa mchezaji Feitoto, ambapo chaguo la kwanza limekwenda kutua kwa mchezaji Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye alicheza kwa mafanikio makubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini hivi sasa kitu kikubwa ambacho kinaendelea kuhusishwa ni moja ya wachezaji wa Azam FC kuweza kujiunga na Yanga. Hapa tunazungumzia mchezaji kiungo James Akaminko ambaye anatajwa sana kuweza kujiunga na wananchi Yanga, ambapo rasmi kabisa Yanga waliweza kutuma barua ya kuvunja mkataba wa Akaminko, lakini Azam FC wanasema ya kwamba mpaka wakae mezani na kujadili juu ya suala la kumuuza mchezaji huyo kuelekea kwenye kikosi cha Yanga. Akaminko ni moja ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Azam FC msimu uliopita, lakini hivi sasa wanaonekana kwamba ni moja ya wachezaji wa muhimu sana kwenye kikosi cha Azam FC, na ndicho kitu ambacho Yanga wamevutiwa nacho na kutaka kumchukua mchezaji huyo wa Azam FC James Akaminko. Hili litakuwa ni dili kubwa sana endapo Yanga wataweza kumchukua James Akaminko. Lakini usajili wa Luis Jose Miquissone mpaka hivi sasa ni 80% kuweza kutua ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Ibana, Yanga wanaendelea kusaka saini ya mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy Chinga kutokea Msumbiji. Huyu anaweza akatua ndani ya kikosi cha Yanga muda wowote. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho umekwenda ukisikia kutokana na usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa Swahili Sports. Asante sana, endelea kusalia nasi.